Na mwaka wa 2006 alinibaka na nikapata mtoto, na huyo mtoto nimekuwa nikitafuta haki yake na sijapata usaidizi, sababu mtoto tumekuwa tukisumbuana masomo yake, tunapelekana kotini, koti inaamua hatufuati koti, na mimi uwezo wangu wa kufuatana naye, hata mimi nafika mahali nafinyika, sababu kazi yenye nafanya ni kazi ya vibarua. Nashindwa vile huyu mtoto nitakimu mahitaji yake, kwa kuwa huyu mtoto nikikumbuka mimi mwenyewe sikusoma, na ndio manake nilienda kufanya kazi ya nyumba nikapata kitendo kama hiki. Nasikia uchungu sana nikiona mtoto kama huyu wangu akikosa masomo arudi akaenda afanye ile kazi kama hiyo nilikuwa nafanya, afanyiwe kitendo kama hiyo. Maombi yangu ni kuwa mimi nataka mtoto asome, kwa manake amefanya mtihani yake ya kidato cha 8 kuanzia ile wakati tulisumbuana, na mtoto amepita, ameitwa shule. Mimi ile shule ameitwa ni State House Girls, sina uwezo wa kuweza kulipa hiyo shule, na ndio naomba usaidizi mahadi kwa serikali nisaidie kuingililia hii maneno ya huyu mtoto, sababu nikinyamaza huyu mtoto hatasoma. Na kwambia wewe ukiwa seneta Wamatangi, chukua jukumu zako za mtoto wako, umsomeshe na umulishe, sababu hiyo ni haki yake. Na kusihi kama unasikianga na Mungu wako ule aliye juu anatendanga na atakutendea. Ukikataa kuchukua jukumu zako utahepa hiyo sheria, unahepa hiyo imeamuliwa, lakini ya Mungu huwezi hepa. Ya Mungu ni kali sana na iko inaonekananga, usidhani utahepa. Na ninakuomba usiwaifanyia mtoto wa mwingine hivyo umenifanyia, sababu maisha yangu yote nimekuwa yangu yote ni kufikiria hiyo kitendo na kusaidia huyu mtoto. Siwezi taka apitie yenye nimepitia. Usiwahi fanyia mtoto wa mwingine uchungu kama ile umenifanyia.
Wamatangi alikuja, nilikuwa pande ya Githunguri 207, ndio nimetoka hiyo Githunguri. Wamatangi alikuja nyumbani mtoto akiwa wa miezi 2, na akasema hiyo jukumu tusiende kotini, hiyo jukumu atafanya. Lakini alitoa jukumu kwa miezi 7, akarudi akapotea, ndio tulienda kotini. Nikimuona Wamatangi kwa TV naliaga kila siku kwa sababu anaongea maneno ile inatoka mdomo yake, na nikamwangalia hiyo nikaona sitasema ni nini naona. Naona hiyo picha yake si kama wewe, ni mtu mwingine anaongea. Kwa sababu ukiwa senator na unajua uko Kiambu County na unasema unasaidia watoto Fatima, unafikiria wako anakula nini, anakunywa nini na dramu yako. Hujaifikiria hiyo. Ukienda kwa meza kukula na unajua kuna mbegu umeweka pale au pale ingine, unasikiaje Wamatangi? Na kuuliza hiyo, ufikirie na roho yako, uchukue jukumu yako. Pale umeweza kuweka mbegu hata ni wapi au ni wapi, uchukue jukumu yako ile ya mwanaume. Mimi nauza hii kang'ombe kangu kwa sababu nataka huyo mtoto asome mpaka nione kilio yake inapotea, kwa sababu hakuna kitu kingine niko nayo. Na hii kang'ombe kangu ni kachana, nataka hii kachana nikause kwa sababu huo mtoto akienda shule asome, nitafurahi sana sana sana.
Wendo wake thĩinĩ wake ndangĩmũmena. Ndangĩmũmena, ndamwĩrire mũndũ nĩaheaga ithe gĩtĩo na angĩkorwo.
Kĩrĩa Karatu Ndatiko ndarĩ namba ya Safaricom.
Ndarĩirwo kuma tene rĩrĩa ndahetwo ahoria Safaricom ĩ ngĩmwĩraga.
Responsibilities ciake ciake ndũngĩtua karũgano na mwena waku ahota gũtũthitanga. Ũkĩone kanyamũ ga gwĩkaga atĩ.
Wandĩkĩte kwamba kũgĩra mahuti handũ hangĩ ngĩraga tondũ nĩ rĩu ndirĩ ndona kĩhoto gĩakwa.
Ena kamũgũnda.
Acio angĩ nĩ marĩhirwo.
Gũtirĩ mũrĩ tũtũraga njĩra rĩu niĩ irae mĩrĩmani mĩaka 7 ĩrathira rĩu.
Gũtirĩ mũrĩhi ona ũmũthĩ ũyũ. Ũkaigua ngĩkwĩra andũ mena mathĩna maingĩ mũno ũkarigwo kaĩ.
Rĩu thiaga kuo o hakuhĩ mweri.
Ndũrabatara kũũrĩrĩria. Nĩũreyonera.
Ararĩra mũno ta rĩu hwaĩ ararĩrĩte mũno mũno mũno. Arora thimũ ahũra.